Mwadilifu madhubuti, anayechukia ufisadi, ole mcha Mungu, anayechukia ufisadi, nyenyekevu, mchapakazi, mwadilifu madhubuti na mpole mcha Mungu.
Yaani una mwenezi kijana, alafu ana rap, mwili wa chuma, jimu anaenda, yuko fiti, kaja Bunda, alafu yuko na bonge la dada. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Usione vimelea vimeundwa. Nilikuwa kazi maalum, nimemaliza kazi yangu, mtoto wa Chama cha Mapinduzi niliyepigwa nikalelewa, hamasa mstaafu. Yaani hapa tuko Youth League tupu hapa. Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Katibu wa Itikadi na Uenezi, mwenezi wetu sululu la Chama cha Mapinduzi, kilaka wetu wa Chama cha Mapinduzi, unatolewa UDC, unapelekwa URC, unaletwa uenezi na bado unakimbia kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana. Mheshimiwa Mwenezi, umezungumza mambo mengi ya kitaifa, lakini naomba nikuhakikishie, mimi Esther Bulaya, mbunge wa jimbo la Bunda mjini, ambaye kazi hii naiweza, sijaisoma kwenye vitabu, naifanya kweli kweli. Ukisikia bungeni kimya, ujue Esther Bulaya yupo kwenye mjengo, yuko Bunda mjini anahudumia wananchi wake. Mheshimiwa Mwenezi, tulivyokutana hapa wakati tunaomba ridhaa ya chama chetu ili tupewe ridhaa na wananchi kwa nafasi ya urais, kwa nafasi ya ubunge pamoja na madiwani ambao mimi nawaita kikosi changu cha Barcelona, mimi ndio kiungo mchezeshaji, wamekaa hapa. Tulimwambia Mheshimiwa Rais matatizo ya Bunda mjini. Naomba nikuhakikishie kwenye bajeti ya maji peke yake ambayo imetoka kupitishwa na waziri wetu Aweso, jimbo la Bunda mjini, kwenye halmashauri hii kwa kelele za bonge la dada, kwenye bajeti hii ya 26/27 tumetengewa bilioni 9.5. Mheshimiwa Mwenezi, kwenye hizo bilioni 9.5, katika mkutano tuliofanya wa kampeni nilimuomba Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye kata hii ya Kabalimu lijengwe tanki lenye uwezo wa lita milioni 5 itakayosaidia usambazaji wa maji wa kata hii ya Kabalimu. Naomba nikwambie kwenye bajeti ya mwaka huu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetenga bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa tanki. Piga kelele wananchi wa Kabalimu. Mheshimiwa Mwenezi, kwenye hizo bilioni 9.5 kuna mradi kutoka pale Migungani kwenda Mlima Kasakwa ambao umeshafikia 50% wa mradi wa bilioni 1.7 uko ndani ya bilioni 9. Hiyo ni kazi ya mwaka wa kwanza ya Esther Bulaya, tayari imeshatengwa na utakamilika. Mheshimiwa Mwenezi, kwenye bilioni 9 hiyo nukta tano upo mradi wa Kisangwa ambao litajengwa tanki lenye ujazo wa lita 225,000, na katika mwaka huu wa fedha tayari zimetengwa milioni 450 ambayo itaenda kutatua changamoto ya maji ya Kisangwa pamoja na kata ya Mchalo. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Mwenezi, kwenye bilioni 9.5 zimetengwa bilioni 2 kwa ajili ya kusambaza mtandao wa maji kwenye kata za vijijini, mtandao wenye urefu wa kilomita 150 mpaka Bukole, mpaka Kabasa, mpaka Buzugu, mpaka Guta, kwa ajili ya dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kumtua mwanamke ndoo kichwani. Mheshimiwa Mwenezi, kwenye hizo bilioni 9.5 kuna shilingi milioni 650 kwa ajili ya ujenzi wa kata ya Manyamanyama kutoka Mgaja kwenda hospitali ya Manyamanyama. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Mwenezi, kwenye hiyo bilioni 9 na kuna mradi wa kata ya Waliki tayari zimetengwa bilioni 700 Kwa ajili ya kwenda kukamilisha mradi wa Waliku, ili diwani wangu namba 10 kwenye kikosi cha Barcelona akisimama pale Waliku anatamba kweli kweli. Mheshimiwa Mwenezi, niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mheshimiwa Mwenezi, niende kwenye sekta ya afya. Hivi ninavyozungumza nimeomba milioni 650 kwa ajili ya ukamilishaji wa wodi ya kina mama, wodi ya kina baba, wodi ya watoto, jengo la OPD katika kituo chetu cha afya cha Bunda mjini. Piga kelele kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenezi, asiyejua kusema asante atashukuru akipewa kikubwa. Kwa miaka miwili pesa zetu za ukamilishaji wa jengo la hospitali yetu ya halmashauri ya mji wa Bunda ilikuwa limekamwa. Mkurugenzi wangu jembe kabisa na wafanyakazi wangu wa halmashauri ya mji wa Bunda nikiongozwa na mkurugenzi wetu Haji na madiwani wangu wakaniambia, Simba jike, nenda kaungurume. Milioni 800 zimeshaletwa na ujenzi unaendelea, na nimehakikishiwa kupewa milioni 700 zingine kwa ajili ya ukamilishaji wa hospitali yetu ya halmashauri ya mji iko kata ya Bunda Store. Mheshimiwa Mwenezi, kwenye sekta ya afya nimeomba milioni 700 kwa ajili ya ukarabati wa hospitali yetu ya Manyamanyama, na pesa hizo zitakuja kwa ajili ya kutimiza dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha afya za Watanzania wanaotoka kwenye jimbo la Bunda mjini wanapata afya nzuri, lakini vile vile wanapata huduma stahiki, kwa sababu pia katika kitengo cha ajira tayari sisi hapa halmashauri ya mji wa Bunda kwenye ahadi za Daktari Samia Suluhu Hassan tayari wameshakuja waajiriwa wapya 105. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Mheshimiwa Mwenezi, Daktari Samia Suluhu Hassan anatupenda sana. Nilivyokuwa hapa nilimwambia rais wangu, mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi, mji wa Bunda unakuwa, mji wa Bunda unaenda kuwa mji wa kitalii. Tayari kwenye bajeti hii, ile historia, yale matamanio ya wananchi wa jimbo la Bunda mjini kwenye mradi mkubwa wa TACTIC, ndoto inaenda kutimia. Pesa zimetengwa tayari, upembuzi umeshakamilika, na hii tayari wananchi wa jimbo la Bunda mjini ninayetoka binti yao mwana Bulaya, binti wa Manyamanyama, tunaenda kuandika historia ya kujenga stendi ya kisasa, ya kujenga soko la kisasa, ya kujenga barabara kilomita 21 za lami, huku mpango mwingine wa pili unakuja kwenye dampo na machinjio. Naomba niwaambie, umaarufu niliupata siku nyingi sana. Nipo kwa ajili ya kupiga kazi na kuacha alama kwa wananchi wa jimbo la Bunda mjini. Mheshimiwa Mwenezi, nikija kwenye sekta ya utalii, wananchi wa kata za pembezoni wengi mazao yao yalikuwa yameharibiwa na wanyama waharibifu. Serikali sikivu ya Daktari Samia Suluhu Hassan amesikia kilio cha binti yake, amesikia kilio cha mbunge wa jimbo la Bunda mjini Esther Bulaya. Zimetengwa milioni 800 kwa ajili ya kuanza kuwalipa watu ambao wameharibiwa mazao yao na wanyama wakali. Mheshimiwa Mwenezi, nimepokea message, wengine wameanza kulipwa. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Kazi ya ubunge haijaribishwi. Kazi ya ubunge ina wenyewe, na wenyewe wenye akili wanatoa data, waangalii popote. CCM oye! Mheshimiwa Mwenezi, naomba nikuhakikishie, kulikuwa kuna sintofahamu ya ujenzi wa ofisi ya TANAPA kanda ya Magharibi kwenye bajeti ya mali asili ya utalii, na nimekuomba ruhusa bosi wangu, nikimaliza hapa na washa gari kesho nikaungurumishe nitetee na wananchi wa Nyatwali. Tayari bilioni 1.8 zimetengwa kwa ajili ya ujenzi ya ofisi ya TANAPA kanda ya Magharibi. Itasaidia kupata ajira kwa vijana wa jimbo la Bunda mjini, itasaidia kuhakikisha Tuna askari wa doria wa kutosha watakaolinda mali dhidi ya wanyama na wananchi wangu wa jimbo la Bunda mjini, na namba yangu 11 Pakomo wa Bunda, diwani wangu Tamka wa kata ya Balili na wenyeviti wangu wa serikali za mitaa wakikaa pale wanajivunia. Mheshimiwa Mwenezi, mimi sina cha kusema zaidi ya kukushukuru sana. Naenda kupitisha bajeti ya ujenzi. Sisi kwenye halmashauri ya mji wa Bunda tumetengewa bilioni 4.4 pesa za TARURA ili barabara za katika jimbo letu ziende kupitisha. Hizo ni kazi ambazo nimezizungumza ndani ya mwaka huu, mitano haijaisha, ndio kwanza mbichi nimeanza kazi ya kuleta maendeleo na kuacha alama katika wananchi wa jimbo la Bunda mjini. Mheshimiwa Mwenezi, ukiacha tu kuchochea kwangu, mimi kama mimi mpaka sasa hivi pesa yangu ya mfukoni kwa ajili ya kusaidia wananchi wangu wa Bunda, ukienda ofisini rekodi zipo zaidi ya milioni 380 nimezitumia kusaidia wananchi mbalimbali katika jimbo langu la Bunda mjini. Baada ya kusema hayo, wananchi wa Bunda, nyie mnajua nawapenda sana. Wananchi wa Bunda, nyie mnajua nawaheshimu sana. Wananchi wa Bunda, nyie mnajua mimi na nyinyi tuna kazi ya kuhakikisha ilani ya chama chetu inatekelezwa. Niwahakikishie kikosi cha Barcelona, simameni bosi awaone. Mimi ndio namba 8. Mimi ndio kiungo mchezeshaji. Hapa nina mabeki na namba 4. Hapa kuna mastreka namba 9. Namba 9 mwenyewe ni diwani wa Nyamakokoto. Alafu kuna Ngata hapa, kuna Waliko, alafu kuna watu wangu wale madiwani wangu wa viti maalum, mashosti zangu wanashambulia kweli kweli. Tumempa kocha pale Mama Machupa, yuko kwenye benchi la ufundi. Tunashambulia kama nyuki kuhakikisha maendeleo yanakuja, na 2030 Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Mwenezi, bosi wangu wa kazi, Youth League yenyewe, asante sana, tunakupenda kweli kweli, nawapenda sana.
Wanabunda mpo? Unajua uzuri wa Chama cha Mapinduzi, kwanza niwaambie au niwaache? Wangapi mnasema niseme? Hiki ni chama kikubwa nchini, ni chama baba, sawa, lakini ni chama nambari 1 Afrika. Ndani ya bara zima la Afrika, Chama cha Mapinduzi ni chama namba 1. Lakini duniani ukitoa China CPC na chama cha India, kinachofuata ni Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi sana. Na leo nitawaambia jambo. Esther Bulaya huyu mheshimiwa mbunge wenu ni mashine ya kazi, ni ukweli. Kafanya kazi hapa iliyotukuka. Leo chama kimemleta kwenu aje atekeleze ajenda ya maendeleo, lakini msisahau huyu ni hamasa mstaafu wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wa kipindi hicho. Ameenda kwa jirani, amerudi wapi? Sasa unajua siasa ni sayansi. Mimi nawaambiaga rafiki zangu, kuna mmoja juzi walisema tumemlea Katambi, Katambi CCM wamemchukua. Wanajuaje alikuwa wa kwao? Hata yule Heche mimi nawaambia tumemlea akiwa chipukizi, atarudi muda sio mrefu. Siasa ni sayansi, mkataa kwao ni nani? Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Esther, mimi nakupa salute, kazi yako ni njema, piga kazi, miradi hiyo isimamiwe. Tutakapokuja tena hapa mwezi wa 7 tukute mambo yanazidi kunoga, au mnasemaje? Wangapi mwezi wa 7 mnasema turudi hapa? Hebu punga mikono juu namna hii. CCM oye! Nakushukuru sana mheshimiwa. Sasa naomba nimwombe diwani wa kata hii mara moja. Diwani wa kata hii aje chap na Lucas Marco aje chap kwa niaba ya madiwani wengine, tuje tukamilishe mambo chap chap hapa. Naomba uchukue maiki, salimia hapa wananchi wako kwa dakika moja.